Akayapitia hayo na akasema hivi. Nani amefika tusomee?
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Ndivyo mema itakavyo, ili tuwe na amani. Mwanadamu ambaye ameokoka, ambaye hajaokoka, kitu ya kwanza anataka ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili ni baraka, ni mema yamfuate ambaye ameokoka na hajaokoka. Haya ni mambo mawili ya muhimu sana kwa mwanadamu, apate amani, akae mahali kuna amani, na pia apate baraka ambazo ni mema ya Bwana. Na ili tupate vitu hizi viwili, mpaka tumjue sana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu muulize, wewe unamjua Mungu wako vizuri? Maana kuna watu wamebeba Mungu mkubwa, lakini shida ikija wanamuona akiwa mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hii tatizo ni kubwa kuliko Mungu wangu. Wanaanza kutafuta miungu ya kigeni. Namsikia akiambiwa njoo kinyume nyume. Maana ameenda kubisha kwa miungu ya kigeni, maana ile tatizo aliyo nayo ameona Mungu wake ni kama ifiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja niambie mtu ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kupita hilo uko nayo, hata kama ni kubwa namna gani. Ayubu aliyapitia mateso na akawa analia, anasema hii ni nzito, Mungu wangu niondolee. Na ikafikia wakati, ilipofika wakati hakuendelea kulia tena. Nimekuja kukuambia hautaendelea kulia tena wakati ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ni wakati wa kulia, lakini kuna wakati ambao unakuja si wa kulia. Ndiyo kuna mambo yatakao kukumba mazito, lakini Bwana mwishowe utasema hakika Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na watu, kuna vijana watatu tuliosomewa somo la kwanza. Vijana hawa walikuwa mateka katika nchi ya ugeni, wakapelekwa pale wakiwa wafungwa kuwatumikia kina Nebukadneza wafalme. Na vijana walipofika mahali pale, maana walikuwa ni Waisraeli, maana walikuwa wameokoka, wakasema sisi tunamjua Mungu wetu. Piga Yesu makofi mazuri. Maana walielewa Mungu wao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua Mungu wetu si sanamu ya dhahabu, ijapokuwa dhahabu ni ya pesa nyingi, na Nebukadneza amesimamisha dhahabu ambayo ukiuzwa itatoka pesa nyingi, lakini Mungu wetu si wa dhahabu. Mungu wetu anatenda makubwa. Na pakatolewa matisho makubwa sana. Vijana wakaangaliwa, wakaona, ikaonekana ya kwamba wakati filimbi, wakati nzeduri zinapopigwa wainame, vijana hawainami. Wakaenda wakamwambia mfalme, mbona hawa wageni hawaheshimu sheria uliotoa? Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda kwa waganga. Geukia mtu mwambie, kama wataenda mimi sitaenda. Wewe kama wataenda mimi sitaenda. Haleluya. Wao wakajua ya kwamba Mungu wao ana uwezo. Mungu wao ana uwezo kuliko hii iliyosemekana ya kwamba tanuru itawekwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Hata waeke tanuru moto kiasi gani, Mungu wetu ana uwezo. Nimekuja kukuambia kwamba Mungu wetu ana uwezo leo. Vijana hawa wakapelekewa mfalme Nebukadneza, akaambiwa vijana hawa watatu hawainami wakati ya saa ya kuinama inapofika, na sheria inasema ya kwamba atakayekosa kuinama atatiwa katika tanuru ya moto. Vijana wakaitwa. Nebukadneza akawauliza, kwa nini hamuinami vijana kuinamia sanamu niliyoisimamisha na ni ya pesa nyingi namna hii? Mbona mnadharau kiasi hiki? Vijana wakasimama kwa ujasiri, wakimuelewa Mungu aliye ndani yao, wakamwambia, yeye Nebukadneza, ujue haina haja kujibu haya, maana sheria jinsi inavyosema na sheria ifuate mkondo wake. Haleluya. Vijana wakakusanywa, maana mfalme alighadhabika akasema, sasa hata si vile desturi inavyosema, hiyo tanuru itiwe moto mara saba. Akaghadhabika akasema mara saba itiwe moto. Uliza jirani unapikia nini? Mwambie ni kidogo, haijatiwa.
Mara saba hiyo. Haijafika mara saba, hiyo ni nusu tu. Haijafika mara saba. Vijana waliposikia mara saba, injapo walisikia mara saba, lakini ili watishike, maana alisema mara saba, vijana wakaangalia jinsi hiyo moja venye watu wanavyoungua, maana waliona wengine wakiungua, maana ilikuwa ni desturi hapo. Kuna wengine walikosa kuinama wakawekwa pale na hawakutoka, wakaungua kwa hiyo moja. Na sasa imesemekana mara saba, itakuwaje leo? Vijana wakasema liwe liwalo. Sisi tunajua jambo moja ya kwamba Mungu tunayemtumikia anaweza akatuokoa kwa hili, anaweza akatuokoa kwa hiyo saba. Bwana Yesu asifiwe. Hujafikia saba mpendwa, haujafika ya saba, ndio umeanza, ndio umeanza. Usiinamie miungu ya kigeni, usiende kubisha milango kwa waganga. Ngojea Bwana mahali hapo. Wakasema sasa tunaenda kumngojea kwa tanuru. Na imeongezwa moto mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakapelekwa, wakafungwa mikono miguu, majamaa wakatokezea mabauza. Hata hapa hakuna mmoja ako na kifua kama hao wazee. Jamaa walikuwa wamekula vizuri, mabauza wakiingia kwa suti, unaona kweli ni pande la mtu. Wakashika vijana, wakaenda mahali pale wakatupa, na moto ulikuwa mkali sana. Wakati wa kuwarusha wale mabauza wakarambwa na moto, wanaokushika wakutupe kwa moto, leo hii wanarambwa na moto. Leo hii wanarambwa, leo hii wanarambwa. Kila magonjwa iliyokalia inarambwa leo. Eti wakawabeba wawatupe, walipowatupa hawakurudi, wakaanguka wakafa. Maana mwale wa moto ulikuwa ni mkali. Mungu wetu ni moto ulao. Wanaokukamata watapigwa na moto ulao. Wanaokusumbua wataondolewa kwa maisha yako. Vijana wakatupwa, na wale waliokuwa wanawatupa wamekufa. Nebukadneza akasema ndio, ijawahi tendeka kama hii. Ukiona hao wanawatupa wamekufa, hawa vijana wataisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana yeye si mwanadamu. Yeye si mwanadamu. Alisema atalinda Israeli, na wakacheza na watoto wa Israeli. Walipotupwa, Nebukadneza kwa kiti chake anaangalia tanuru, amekaa anaiangalia, anasema ongeza ingine nikunywe. Maana waliokuwa wananisumbua tumewatia mahali pale, na watatoka tena. Wakawa anaangalia, na alipokuwa akiangalia akastaajabu. Alipoangalia kwa sana akaona watu ni wanne, akaita wakuu akawaambia, hapana, tumetupa watatu, imekuwaje ni wanne? Akawaita akawaambia, njooni, kuna kitu kimetendeka. Hawa ni wanne wako ndani na wanatembea katikati ya moto, wakisema wastahili Bwana, wakisema ni Bwana, wanatembea katikati ya moto. Kumbuka ya kwamba hii moto hata wakuingia ndani hawa waliokufa walipigwa na moto mwale tu na wakaangamia. Lakini watumishi wa Bwana wanasema hosana, wewe ni mbarikiwa, hosana uliye juu mbinguni. Na wanne amejiunga na wao. Nebukadneza akaangalia akasema, na huyu mmoja aliyejiunga sasa anakaa kama mmoja wa miungu. Hey! Anakaa kama mwana wa miungu. Kumbe Yesu alikuja akawaambia, safari tunaendelea, nimekuja kuthibitisha jina langu katika mahali hapa, katika nchi ya Babiloni ya Nebukadneza. Hiyo unayopitia unayapitia ili wapate kujua kuna Mungu aliye ndani yako. Kuna mambo tunapitia ili tufikie watu wajue ya kwamba ni kweli Mwangolo ameokoka, Ni kwa nini nasema Mwangola ameokoka? Alipitia kipindi kigumu na hakumwacha Bwana. Alipitia kwa moto na hakumwacha Bwana. Nebukadneza alipoangalia akakimbia mbio akaambia, Shadraka, Meshaki na Abednego, ni mimi Nebukadneza mfalme, hebu tokeni muje huku tuongee. Vijana wakatoka, vijana wakatoka waliotupa ndani ya moto. Vijana wakafika nje, wako sawa, wananuka marashi, wanuki moshi, hapana, walikuwa wananuka marashi. Na yule wanne akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vijana wakatoka, na walipofika, mkuu Nebukadneza mfalme wa Babiloni akachukua sasa, akavunja ile sheria yake na akaandika sheria mpya. Sikia, akasema Babiloni hapana Mungu mwingine anayefaa kuabudiwa isipokuwa Mungu huyu, Mungu wa vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Piga Yesu makofi mazuri. Hey! Haujanisikia na bado hujanipata. Nimekuja nikuambie, wao ambao hawajaokoka wataoa kupitia kwako, wakiona wokovu wako ya kwamba umesimama, wakiona wokovu wako ya kwamba utikisiki, wanapojaribu kutikisa wanaona utikisiki, bado umekwama pale. Marafiki wa Ayubu walimwendea wakampatia maneno ya kukata tamaa, lakini Ayubu hakutikisika, akasema naendelea kumngojea Bwana. Heri wamngojea Bwana, wamngojea Bwana watapata baraka. Yeye akasema wamngojea Bwana ndiye atakayewabariki. Vijana wakasema liwe liwalo, hatutaabudu miungu mingine. Kwa nini jana walikuwa kwa mganga? Maana tuko na watu sahi wako kanisani na wamefunga mailizi kwa viuno, wanatembea wakiwa wamefungia vitu kwa mikono ili zipate kuwalinda. Na kuambia mpendwa, kama uko na kitu kama hicho, jua kikutupa motoni utateketea. Maana uamini Mungu aliye ndani yako, muamini, na si kwamba muamini umjui. Mjue sana Mungu wako unayemtumikia, mjue, mwelewe vizuri ya kwamba anatenda mambo makubwa. Yeye aliyepasua bahari katikati, watu wakapita mahali pakavu, na adui walipoangalia wakaona wamevuka. Kwa ujinga wao kuelewa ya kwamba ni Mungu aliyekuwa ndani yao ndiye ametenda, wao wana huyu Mungu, wakaingia nao ndani, lakini wakafunikwa, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Wanaokufuatilia watazama, wanaofuatilia maisha yako. Sasa nimekuja niongee na anga ya mtu, nimemaliza kuongea na akili, ninaongea na anga ya mtu, nimwambie kwamba wanaokufuatilia, wanaokufuatilia, wanaokuandama, iwe ni mizimu, iwe ni majini, iwe ni wafunga majini, iwe ni wachawi, watateketea. Watateketea. Sisi hatuteketei, maana tumeumbwa kwa moto ulao. Anasema alituumba kwa mfano wake, na yeye ni moto ulao. Moto huwezi ukachoma moto. Moto huwezi ukateketeza moto. Vijana wanarukaruka wakiimba sifa katikati ya moto. Ninakuambia kwa hilo unaopitia, cheza cheza ukimtukuza Bwana. Hata mchawi akiangalia anauliza, mbona kwani sikuroga vizuri? Kwani niliacha nimekirita vizuri? Niliacha nimeroga vizuri? Kwani ni nini niliacha? Mbona anacheza cheza? Mbona na furaha? Katikati ya magonjwa furahia Bwana. Mwambie najua ili unaweza ukatenda. Yakija magumu, Eti fees imekosekana. Yeye aliyekupatia mtoto, mwambie ni wewe uliyenipatia huyu, na unamuona amefukuzwa, mrejeshe shule. Utaona tu, utaona tu, utaona tu, utashangaa tu. Wewe utabaki tu ukishangaa ukisema kweli Mungu ni wa maajabu. Utabaki tu hapo ukiimba, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu. Ndivyo utabaki kuimba. Haranga anasema ya kwamba kutumia hata fedha, lakini amemuona Bwana katika hilo aliyokuwa naangalia. Anasema hapa venye naona itakuwa kitaumana vibaya, lakini ikafikia wakati akamuona Mungu anayemwabudu. Usijichanganye mpendwa, kaa na huyo Mungu uliyemuona, kaa na huyo Mungu uliyemuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mithali, Mithali 3:5 na 6, maandiko inasema hivi ya Bwana. My Father, my Father. Leo hii kuna kitu, kuna anga zinaenda kufunguliwa. Umefika Mithali 3:5-6 inasemaje? Nataka tuisome hiyo.
3, 5, 6.
3, 5, 6.
Zote zako, katika njia zako zote.
Katika anza 5.
Anza 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako zenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. 6.
6.
Yes.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Mkiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo vijana walivyofanya. Vijana walimtumainia Bwana, wakasema hata tuwekwa mahali pale katika moto mkali, tunamtumainia Bwana. Tunamtumainia Bwana ya kwamba anaweza akatuokoa katika mkono wa Nebukadneza, anaweza akatuokoa. Hawakutegemea akili zao, maana pana uwezekano waliona mwingine akiteketea mahali pale, na moto ulikuwa kidogo, na sasa umeongeza mara 7. Wanajua vizuri tukiingia, wangetumia akili, wangeabudu ile sanamu, wangesema Bwana utuhurumie, hatutaki kuondoka sasa, acha tuiname tu. Lakini vijana wakamtumainia Bwana na wakamkiri Bwana, wakasema Bwana anaweza akatuokoa. Haleluya. Huku ndiko kumkiri Bwana ya kwamba ninayopitia Bwana anaweza akanitendea, Bwana anaweza akaniondolea, Bwana anaweza akaniondolea tatizo hili. Unamkiri Bwana katika njia zako, naye anayanyosha mapito yako. Yesu makofi mazuri. Oh my Father, my Redeemer, wewe unyoshe njia za wale wanaokikiri Bwana. Leo hii watu wako wanapokukiri Baba, nyoshe mapito yao Bwana, maana magumu wanayopita na mateso, kilio kimezidi Baba yangu. Na Bwana wa mabwana, leo ninaondoa kila kilio na kila mizimu ipigwe na moto, kila majini wafunga majini wachawi wote wateketezwe na moto ulao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo hii hapataondoka mtu katika nyumba hii mwenye aliyemtumainia Bwana ambaye ataondoka akiwa amefungwa. Pendwa, kama una ilizi yako amefungia, hautajua jinsi itakavyoanguka. Kama kuna kitu ulipewa ukafungia, hautajua jinsi itakavyopotea. Utaipata tu imeanguka, utaipata tu imevunjika, utapata hizo nyuzi zimekatika. My Father, leo timiza hili Bwana. Thank you Jesus. Nano ni Mungu utendaye maajabu mengi Bwana tumeyasoma. Na wewe si Mungu adili, ni Mungu uliyekuwa.
Alfa na Omega. Timiza neno lako ili Bwana. Watu hawa wanatamani kukuona. Watu hawa wanatamani kukuona Baba yangu. Nalibariki hewa na anga ya mahali hapa sasa Bwana. Mfalme wa falme, nalibariki hewa na anga ya mahali hapa. Chochote sasa kinaweza kuzuia Bwana watu wako kufunguliwa kiondolewe. Kiondolewe sasa katika jina la Yesu. Maana malaika wako Bwana yuko mahali hapa, akiwa ameshika upanga kupigana na wao na kupigana na wao. Yes my Father, my Redeemer. Ndiyo kuna mizimu iliinuliwa Bwana kinyume na wao. Na Bwana leo inawaachilia. Majina ya manyanya na mababu inayowasumbua. Leo ndio mwisho Bwana wa Bwana. Maana wengine waliita watoto bila kujua, tuliitwa bila wao kujua. Wakidhani wanaita babu zao, wakidhani wanaita mandi zao Bwana. Na ndio maisha tunayokaa, maisha ya kilio na mahangaiko Baba yetu. Bwana tubadilishie. Alikuja kwako Yabesi, alikuja kwako akilia akisema jina hili niliitwa jina la uchungu, Bwana niondolee uchungu. Niondolee mapito magumu Bwana. Mfalme wa wafalme. Thank you my Father. Nataka niombe na watu. Wanaweza wakawa ni wawili watatu. Wanasema mimi niko ndani ya tanuru. Niko ndani ya tanuru. Ninayopitia naona giza. Ninayopitia sioni mwangaza. Nikiangalia sioni matumaini yoyote. Nami nikwambia kwamba kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Maana ukichipuka machipukizi yake yanakuwa makubwa kama kuliko ya kwanza. Kuna mtu analia usiku na mchana, anasema mimi, lini Bwana utanikumbuka? Lini Bwana utanikumbuka? Lini Bwana utanikumbuka? Waliokufunga. Kama kuna mkono wa mtu aliyekufunga, leo tunauondoa kwako. Leo tunawaambia waachilie. Leo tunawaambia waondoe mikono yao. Bwana akubariki. Yes, my Father. Kama unajua kuna jina ulipewa. Kama unajua kuna jina ulipewa na ulifuatilia hadithi ya huyo mtu, ukapata hakuwa mtu mzuri, alikuwa mganga, alikuwa mchawi, maisha yake haikuwa mazuri. Ningependa kuomba na wewe. Sijui ni kwa nini ningependa kuomba na wewe. Ukilala usiku unalala tu ukikimbizwa na watu. Unalala tu ukifuatwa ukikimbizwa na watu. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Ukilala usiku unanyongwa na watu. Nakabwa vizuri unanyongwa. Nataka niombe na wewe. Uko na jambo umeliombea kwa muda na imekaa kama imekawia. Imekaa ni kama hapana matumaini. Nataka niombe na wewe. Ujumbe huu zimepita maujumbe mingi sana hapa. Ujumbe za kufundishwa, lakini leo Bwana amekuja afungue. Amekuja afundishe mtu na afungue mtu mahali hapa. Sijui ni nani naongea na yeye, lakini najua kuna mtu. Sijui ni nani naongea na yeye, lakini kuna moyo wa mtu uko tayari. Unasema ni mimi, ni mimi leo, ni mimi leo Bwana. Nami nimesimama tu kama mtumishi wa Bwana kusema watu hawa usiwapite Baba. Usiweke worship tafadhali, nataka tu. Usiniweke worship, nataka tu hiyo anga jinsi ilivyo, maana kuna kitu kinatembea, kuna anga inatembea. Kuna anga, kuna maji tumefika, kuna mbingu tumeingia. Kuna anga tumepenya na kuingia. My Father, my Father, my Father. Oh, my Redeemer, mfalme wa falme. Watu hawa ndio wamesongea mbele zako Baba yangu. Na ni nani mwingine anaweza akatenda jinsi ulivyotendea wale vijana? Ni nani mwingine anaweza akatenda jinsi ulivyotendea Ayubu? Ni nani mwingine anaweza akatenda jinsi ulivyotendea wana wa Israeli Bwana? Ekuvuka bahari ile ya Shamu Bwana mabwana katikati. Ukapasua bahari wakapita nchi kavu Baba yangu. Mapito yao imekuwa magumu na mazito my Father, my Redeemer. Na ni wewe tu unaweza ukayatenda Baba yangu. Wewe tu unaweza ukatenda Bwana mabwana wastahili. Thank you my Father. Holy Spirit.
Nyosha mikono yako tu. Kunyosha mikono ni ishara ya kusurrender mbele za Bwana, kumwambia siwezi bila wewe. Hiyo ndio maana tunasema nyosha mikono yako. Ni kusurrender mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mwambie sasa, haya ndiyo ninayopitia. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, haya ndiyo ninayopitia. Umwambie nalala nikinyongwa. Umwambie nalala nikikimbizwa Bwana. Natafuta uhai wangu watafutwa. Mwambie unayopitia. Fungua kinywa chako, nimekupatia muda wa kumwambia sasa. Fungua kinywa chako. Usitake kujua jirani kama atasikia. Achana mambo ya jirani, enda peke yako. Enda peke yako mbele za Bwana. Enda peke yako mbele za Bwana. Enda peke yako mbele za Bwana. Umwambie baba yangu, baba yangu, nimekuja peke yangu. Nimekuja mimi Bwana. Maana yamekuwa mazito. Angalia watoto wanafishe. Angalia watoto wamefukuzwa. Angalia ni mazito nayopitia Bwana. Angalia Bwana, nikiomba haijibiwi. E Bwana wa mabwana, tenda leo. E Bwana wa mabwana, tenda leo. E Bwana wa mabwana, tenda leo. Naingia kwa anga yako sasa. Vilivyofungwa viachiliwe. Kila kifungo sasa. Ninakemea wachawi na waganga. Ninakemea kila washirikina. Kila maroho ya giza ipigwe na moto wa Bwana. Waliko katika madhabahu haya sasa, hiyo moto ya Bwana ipige kila madhabahu za shetani. Kila madhabahu za shetani, roho ya mizimu ya majina uliopewa na wazazi wako, wewe haukuelewa ni mbaya, lakini sasa inakuumiza. Ondoka kwake wewe. Maana hiyo jina ulipopewa alikuja kaa kwako. Inasema ondoke. Inasema ondoke. Hiyo roho ya nyanya iondoke. Hiyo roho ya nyanya iondoke. Hiyo roho ya babu iondoke. Ipigwe na moto. Iteketee kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, nawabarikisha kwako sasa. Nikinena kwa anga sasa. Pokeeni roho mpya sasa. Roho ambayo si ya kung'ang'ana. Roho ya kumtumainia Bwana.